Matukio kadha wa kadha ambayo yamejiri wakati mchezo ukianza. Makomando ndio jina maarufu ambalo wamekuwa wakitumia mashabiki baadhi na baadhi ya viongozi wa timu wa Alliance wakiwazuia vijana wa Mwadui kukatisa kwenye eneo lile ambalo ndio timu zote huwa zikipita hapo kuelekea katika vyumba vya kubadilishia nguo. Gerard Matias Mdamu ni miongoni mwa wale ambao wameongozana na kikosi hiki cha Mwadui hii leo. Mwadui ambao katika michezo mitano iliyopita wamepoteza michezo mitatu, wakishinda mchezo mmoja na kutoka sare mchezo mmoja. Mchezo wa mwisho wametoka kupoteza mbele ya KMC mabao 2-0 kule jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru, na walitoka sare mabao 2-2 Samora dhidi ya Lipuli. Tanzania Prison wakiwa garagaza Mwadui kule Mbeya Sokoine mabao 2-0, lakini pia walipoteza mbele ya watani zao wa jadi Stand United mabao 2-1 kule Mwadui Complex, ikitanguliwa na ushindi ambao waliupata dhidi ya Mbeya City katika uwanja huo huo wa nyumbani. Hii leo wako tena kwenye ardhi ya ugenini. Michezo minne iliyopita ambayo wametoka nje ya ardhi ya Mwadui, nje ya ardhi ya Kishapu wamepoteza, na hii ni kwa mara ya pili wanakutana na Alliance Football Club baada ya kushinda mchezo kwanza mabao 4.
Mbele ya Mwadui katika uwanja wa Nyamagana.
Ukaguzi wa timu tayari na timu zote zinaonekana kuwa tayari kabisa kwa ajili ya mchezo. Kwa mbali unaweza kumuona Bigirimana Blaise, lakini Idi Mobi ndio ambaye anaongoza kikosi cha Mwadui hii leo kuangalia namna gani wanaweza wakawakabili wenyeji wao Alliance, ambao licha ya kwamba wako kwenye hali ambayo si nzuri sana kule kwenye msimamo, lakini wameendelea kuwa na nyakati nzuri kwenye msimamo wa hapa nyumbani. Matokeo ambayo wameyapata hapa katika uwanja huu wa Nyamagana imeendelea kuwa ni miongoni mwa sehemu nzuri sana. Mwamuzi wa mchezo wa leo ni Jacob Adongo ambaye atasaidiwa na Manuel Mwandembwa, atasaidiwa pia na Grace Wamala kuhakikisha kwamba sheria zote 17 za soka zinasimamiwa vile ambavyo inatakikana. Alliance hii leo pia kitakuwa ikipata nguvu ya kutosha kutoka kwa mashabiki ambao hawajaiacha timu yao kabisa kabisa kwa mara zote ambazo wanapata nafasi ya kucheza katika uwanja huu wa nyumbani. Na Mwadui ni hawa ambao nao wanaonekana kuwa na utayari licha ya kwamba wametoka safari ndefu sana. Bila shaka manahodha timu zote mbili, Balama Mapinduzi na Idi Mfaume Idi Mobi, wakionekana sawa, na Alliance wako katika nafasi ya 16, michezo 34 na alama 38. Mwadui ana alama 37 naye yuko katika nafasi ya 17 akitanguliwa na Mbao kwenye nafasi ya 18, Biashara United nafasi ya 19 na African Lyon kwenye nafasi ya 20. Lolote ambalo linaweza kutokea hapa, alama tatu ambazo anaweza kupata Mwadui zitamtoa katika nafasi ya 17 mpaka nafasi ya 12, lakini Alliance wao watatoka nafasi ya 16 mpaka nafasi ya 11, 12 akiwa anafikisha alama 41 sawa na Coastal Union walioko katika nafasi ya 10. Kwa hivyo bado ligi haijakuwa ikieleweka sana. Alliance Football Club hii leo wanakosa wachezaji takriban wanne ambao walianza katika kikosi cha kwanza kabisa ambacho kilikutana na Mwadui, akiwa anaongezeka kikosini Godlove Mdumule, Paul Maona kwenye eneo la ulinzi, Joseph James na John Mwanda ambao wako katika kikosi hiki leo. Shaban William yuko bench, lakini pia kwa Martin Kigi wanakwenda kwenye eneo lao na Malale 50K anasukumiza hivyo kama ilivyokuwa kwa watani zao Mbao. Alliance nao wanaenda kusimama kwenye mlingoti. Arnold Alfred Masawe yeye ndo ambaye anaongoza safu ya ulinzi ya Mwadui akiwa langoni, na anaongezeka Jackson Shiga leo. Vivyo hivyo kwa Wallace Kiango ambaye alikuwa hapo katika mchezo wa kwanza na ni miongoni mwa wafungaji katika mabao 4 yaliyofungwa. Ilifungwa pia bao na Otu Joseph ambaye anakosekana katika kikosi hiki, Irakoze na Girukwishaka ambaye amepata nafasi ya kuanza leo. Anaongezeka nguvu pia. Mwalimu Ali Bizimungu ana utayari na utimamu wa kuona vijana wake wakiwa wanaonyeshana kazi na Alliance, na anafahamu kwamba ni kwa kiasi gani alama tatu za mchezo huu ni muhimu sana kwake. Na Safari ya dakika 90 katika uwanja huu wa Nyamagana imekwisha anza. Vita ya alama tatu ni Alliance Football Club akiwa nyumbani dhidi ya Mwadui FC. Bila shaka atakwenda kushuhudia dakika 90 za haja. Mimi ni Hashim Ibwe, niko na Msafiri Ernest. 45 za kwanza na 45 za pili ni miongoni mwa matukio ya haja sana wakati huu ambako ligi inakwenda mwishoni.
Na hii ni kutokana na wao kucheza kwa pamoja kwa muda mrefu kidogo, kitu ambacho tayari kimeshatengeneza chemistry baina yao.
Dickson Ambundo tengeneza mpira mzuri ndani kumtafuta Jean Marie Bigirimana Blaise anaandika bao la kwanza kwa Alliance. Hatimaye kimekwamia ndani. Hussein Javu kufumba tu na kufumbua, tayari Alliance walikuwa kwenye lango la Mwadui na wanaandika bao, si mwingine bali ni mkongwe Hussein Javu.
Ilikuwa ni nafasi nzuri sana ambayo Dickson Isaac Ambundo ameitengeneza kwa Hussein Javu. Alikuwa katika nafasi, na hiki ni kitu ambacho tumekizungumza tangu mwanzo. Mwadui wanakwenda wengi mbele, wanaacha nafasi nyuma. Dickson Isaac akajikuta yuko peke yake katika nafasi, anapiga cross ambayo inamkuta Hussein Javu, piga kama kanzu ile kwa goalkeeper, inamvuka na anakwamisha wavuni goli la kwanza.
Ni Dickson Ambundo ameanza mpira mfupi chini, Balama Mapinduzi kwenda nje sentimita kadhaa tu. Jaribio zuri ambalo anafanya Balama, fanyiwa setup na Dickson Ambundo.
Ilikuwa jaribio zuri na si kawaida kuweza kuona Balama Mapinduzi akipiga, moja kati ya viungo ambao wanachezesha vizuri sana mpira, lakini si kawaida yake kabisa. Wanaelekeana katika uchezaji, ni mafundi kweli kweli, ukija lazima uje vizuri
Hussein Javu anapata nafasi na anaisogeza tena mbele kumtafuta Samir Vincent upande wa pili. Dickson Ambundo kwenda nje. Samir Vincent kugongeana kwake na Bigirimana Blaise Hussein Javu kulikuwa na tija ya mapema. Angalia, Hussein Javu alifanya setup nzuri sana kwa Samir Vincent, lakini Ambundo hakuwa miongoni mwa ambao walizalisha bidhaa yenye maana mwishoni.
kabisa. Ilikuwa ni moja kati ya nafasi ambazo zilikuwa zinaonekana huenda ikawa ni goli la pili kwa sababu ya namna ambavyo imetengenezwa. Samir Vincent alifanya maamuzi sahihi, licha kwamba Dickson Ambundo alichelewa nadhani kwa mbali kidogo, na mpira wake ule akapiga ukaenda nje, kosa nafasi ile ya wazi
Haya, kumezuka kitimtim shughuli baina ya wachezaji wa Alliance na wachezaji wa Mwadui, Paul Maona na Gerard Matias. Jacob Adongo anaita pembeni, haya njoni huku kwanza, ilikuwaje? Nahodha Balama Mapinduzi naye anacheza kwa nafasi yake kwenye dakika 31, matokeo yakiwa ni bao 1-0. Alliance wako mbele dhidi ya Mwadui. Kumesalia dakika 15 tu za kipindi hiki cha kwanza kuhitimika. Jacob Adongo kwenda kuwekana sawa na Paul Maona. Ni mimi mwamuzi na ni mimi naweza kuamua nani wapi kwa wakati gani, na Gerard Matias. Na hata mkishikana hivyo, njano wewe, njano wewe, maisha yanaendelea. Gerard Matias tumia mbinu fulani hivi ya kizamani kidogo kujaribu kumwonyesha mwamuzi Adongo kwamba mambo yako vizuri.
Kwamba hakijatokea kitu, lakini tayari mwamuzi ashapewa maelekezo kwamba pale kile ambacho kimefanyika si kitendo cha wanamichezo. Mwalimu huyo
Malale 50K naye anapokea maelekezo kutoka kwa fourth official Emmanuel Mwandembwa. Frank Magingi chezwa kichwa ndani ya box. Gerard Matias ka uzuri mlinda mlango John Mwanda, bado nafasi nyingine Jackson Shiga. Moto.
Paul Mahona, kitu ambacho alikifanya nashindwa kuelewa, jaribu kuokoa mpira lakini haukutoka katika eneo la Alliance, kitu ambacho kimetengeneza hatari. Tizama hapo, kapiga kichwa ambacho hakina nguvu kabisa, kitu ambacho kimetengeneza nafasi kwa Mwadui, lakini kashindwa kuwa na utulivu wa kuweza kusawazisha goli. Ilikuwa nafasi ya wazi kabisa na ya pekee kwa upande wa Mwadui kwa dakika hizi ambazo imeshasogea mpaka hivi sasa.
Salamu zake upande wa pili zimemkuta Samir Vincent kwa kasi sana. Sasa wanakwenda kushambulia tena Alliance. Samir Vincent ametengeneza tena ndani, Bigirimana Blaise. Hussein Javu anakwama wapi?
Ilikuwa jaribio zuri, pasi nzuri kabisa ile ambayo imepigwa na Samir Vincent. Iko ni kitendo cha kutumia akili ndogo tu hapo na kuweza kuandika goli la pili, lakini mahesabu yake yamegoma na mpira unakwenda juu.
Kutoka kwa Wema kwenye njia imewekwa tena Bigirimana Blaise, nafasi ya pili kwa Alliance. Bigirimana Blaise blazing again, na bao la pili anaoandikia Alliance dakika ya 40 ya mchezo. Bigirimana Blaise ana blaze vile anavyotaka kwenye lango la Mwadui. Pigo zuri sana ambalo limepigwa la kuvunja ule mtego kuotea ambao alikuwa ameutega Mwadui, na anapita anavyotaka, hatimaye anaandika bao.
Kabisa. Ilikuwa ni pasi nzuri sana ambayo imetoka kwa Dickson Isaac Ambundo. Akili kubwa ambayo ameitumia Dickson ndio akili ile ile ambayo ameitumia pia Blaise. Tizama Blaise, utulivu mkubwa, kamtizama golikipa amekaa vipi, kapasia kamba, goli la 9 msimu huu kwa Blaise. Pasi nzuri sana kutoka kwa Dickson Isaac Ambundo, ni yeye tuna golikipa amue nini cha kufanya, anaandika goli la pili, moja kati ya magoli rahisi ambayo ameweza kutumia akili kubwa sana mpaka kuweza kulipata.
Kutafuta njia kusogea kwenye eneo la hatari, lakini bado Sameer Vicent amefanikiwa. Samir! Huyu sasa ndio yule Samir wa mahewa, anamwaga mahewa tena kwenye lango la Mwadui na hatimaye anaandika bao la tatu kwa Alliance. Watoto wa shule wanamwaga shule ya namna ya kuchimba madini kwa Mwadui wa Kishapu.
Ilikuwa ni mpira ambao umepigwa na John Mwanda. Tizama defender yule akashindwa kuweza kuhold na pasi inapenya kwa mara nyingine tena kwenye ngome ya Mwadui, kitu ambacho kinatengeneza nafasi ya kuzaa goli la tatu kwa Sameer Vicent. Anaandikwa sasa kwenye ubao ule wa matokeo. Makosa ni yale yale Mwadui wamezidi kuyafanya. Defenders wao wameshindwa kujipanga vizuri, wanaruhusu mipira mingi sana inapita na inawakuta wachezaji wa Alliance ambao wana kasi, wanaandika goli la tatu, na pengine ikawa ni shughuli kubwa sana kwa Mwadui kuweza kupindua mchezo wa leo.
Alichofanya Sameer Vicent ni ubabe, first touch first goal, ikiwa ni bao la tatu kwa Alliance. Jacob Adongo naye anaugusa kidogo kuonyesha kwamba sio kuamua tu, niko vizuri. Naam, zimekamilika dakika 45 hapa katika uwanja huu wa Nyamagana. Alliance Football Club ya hapa hapa ikiwa inatumia uwanja wa nyumbani Nyamagana, tayari wako mbele mabao 3-0. John Mwanda hajakutana na kashikashi zile za Mwadui bado, lakini Dickson Ambundo amekuwa na wakati mzuri sana akichagiza kupatikana kwa magoli mawili ya Alliance. Vivyo hivyo pia salamu za dhati, Paul Maona amekaa vizuri sana kwenye lango lile akimlinda John Mwanda. Muda wote kutoka hivi sasa kipindi cha pili kitakuwa kikianza kurindima, kuona kama ni kujitetea ama kuendelezewa ubabe. Salim Aye na magoli yake 16 kibindoni mpaka hivi sasa bado hajafua dafu mbele ya Paul Maona na Wema Sadoki, na bado anaendelea kuchanga karata akiendelea kujiuliza kwamba ni vipi, namna gani anaweza akawatoa kimasomaso Mwadui hii leo. Tayari mlima umeonekana kuwa ni mrefu, goli 3-0 si mchezo. Wacha tuone kama wanaweza kujitetea na kujikomboa. Hussein Javu iko tayari na gozi la ng'ombe kwa ajili ya kuwasha katika kipindi hiki cha pili. Wakati huo pia yanafanyika mabadiliko ambaye aliwakandamiza bao 2 katika mchezo wa kwanza kabisa. Otu Joseph ndiye ambaye ameingia akiwa anachukua nafasi ya Gerard Matias, lakini pia badiliko lingine amekwenda bench Jean Marie Girukwishaka.
Hakuwa na mchezo mzuri.
Hakuwa na mchezo mzuri kabisa. Kwishaanza safari hapa katika kipindi cha pili, uwanja wa Nyamagana. Alliance wako mbele bado mabao 3. Bila shaka mwalimu amehitaji kufanya mabadiliko ili kuangalia namna gani anaweza akachomoka, akiingia Leonard Ernesto Jumanyangi. Mzidi maarifa Otu Joseph, Godlove Mdumule anawacha tena katikati. Bigirimana Blaise, salamu zake zinafika njiani, wanaweka tena nafasi nyingine. Alliance anakataa Arnold Masawe. Wakati huu amekuwa na macho zaidi. Hussein Javu alinyosha akauma meno.
Tena lingine kula nguzo ya juu imerejea tena ndani. Nataka kufanyaje? Juma Nyangi amechachamaa upya,
Alliance wanataka kufanya mauaji hapa, wanafanya maamuzi ya kiume kweli kweli. Tazama mashambulizi mawili ndani ya dakika moja, Mwadui wanashindwa kujua nini cha kufanya, lakini yalikuwa ni mashambulizi ya hatari kweli kweli. Kama si umahiri wa mlinda mlango Mwadui, pengine Alliance walikuwa wanapata goli la 4 katika mchezo wa leo, au Mwadui watakuja mchezoni.
vuka kiunzi kile. Emmanuel Kichiba teka vizuri mpira ule ndani. Salim Aye, ile ni jicho la mwewe, lakini halikuwa kwenye kipimo.
Kwa nafasi nzuri ya kuandika goli lake la 17, lakini bahati mbaya mpira unakwenda juu. Kati ya nafasi za wazi ambazo amezipata Salim Aye katika mchezo wa leo ni pamoja na hii.
Ndani kwa Balama Mapinduzi ameanza tena safari upya. Dickson Ambundo ameacha kwa Samir Vincent, offside. Samir Vincent yuko chini. Idi Mobi pembeni, Manuel Kichiba rukia ndani, Otu Joseph Idi Mobi. Dakika ya 11 kipindi cha pili. Dita Nchimbi ondosha mpira, Paul Maona, bado ngoma ni 3-0. Kutana na Salim Aye, Samir Vincent,
Kwa tayari mwamuzi kesha amuru kwamba mpira ule uwe ni ilikuwa ni free kick ile.
Frank Magingi.
Ilikuwa ni free kick, ilikuwa ni offside. Magingi akakwenda kumsukuma.
Wakati huo tayari kuna kona kule iko standby.
Moja kati ya watu ambao wamekuwa na mchezo mzuri sana leo pia. Nafasi kadhaa tayari ameshaandika goli moja.
Wallace Kiango pitisha kona chini, inamkuta Otu Joseph, watalazimisha mpira kwenda ndani. Otu pita nao Joseph James, Jackson Shiga, we awe Jackson Shiga anaachia umeme bunduki haswa, na Mwadui angalau sasa wanapata bao la kwanza. Moto kweli kweli. Inawezekana alikuwa anachimba madini ya ajabu ajabu Alliance. Sasa hivi wamekutana na almasi ile platinum kabisa.
Ni kweli unaweza kuona hapo ilikuwa ni moja kati ya pigo ambalo Alliance waliokoa, lakini walishangaa, hawakuamini kama anaweza kufanya hivyo Jackson Shiga, lakini akafanya maamuzi ya kiume na mpira unakwenda kambani. Moja kati ya magoli bora sana ambayo yanapata kufungwa katika uwanja huu wa Nyamagana. What a striking tunasema. Mkwaju kweli kweli.
Alichokiona John Mwanda.
Namna ile wakati alikuwa katika nafasi nzuri, lakini alikuwa ana uwezo wa kufika kwenye mpira kama ambavyo amefanya.
Otu Joseph geuka vizuri sana kwenye box. Otu Joseph tambalia mikono, anapata kona Mwadui. Kuna wakati unaweza ukakutwa na mpira sehemu ambayo huwezi kudhani kwamba ilikuwa kuwaje ukanifikia, uamini. Sasa mpaka uanze kupiga hesabu sasa zile upya za kusogea unakoelekea, tayari umeshakutwa kama ambavyo mpira ulikukuta tu. Otu Joseph chonga kona nzuri. Joram Geveke pishana kidogo na Samir Vincent, hajataka kusifiwa. Sabona amesogea mbele ya Idi Mobi, amefanikiwa kupita, kata mpira ule kwenda upande wa pili kumkuta Dickson Ambundo, na hatimaye unaishia kwenye mkono wa mlinzi Jackson Shiga. Ni dhahiri kwamba ulichezwa kwa mkono. Sasa mpira wa adhabu utapigwa kuelekezwa kwenye lango la Mwadui.
Unaweza ukahesabu pale
Haya, Dickson Ambundo kataa mlinda mlango Arnold Masawe, kona. Kipimo sahihi na nguvu ambayo ilitakikana kwenye kuupiga ule mpira.
kabisa. Alifanikiwa kuweza kuvusha kwenye ukuta ule, mahesabu yalikuwa mazuri, lakini goalkeeper pia namna ambavyo alipanga ukuta na yeye alivyojipanga lazima aweze kupewa pongezi. Kwa moja kati ya free kick nzuri sana, pengine ingekuwa ni magoli 4 mpaka sasa.
Mwaga cross, Dickson Ambundo, Michael Chinedu ruka upande wa mlingoti kule ambako alikuwa amesimama Emmanuel Kichiba. Wanafanya safari Mwadui, tuone kama anaweza kufanikiwa kwenye safari hii. Otu Joseph Salima ye tembeza kikoi kwa Balama Mapinduzi, wanaanza tena upya safari, imeshapozwa ile tayari,
Kabaji wa Balama Mapinduzi mara nyingi anaingia uvunguni kwanza.
geuza ndani, offside. Salima ye ameziona, lakini kwa offside,
Nataka kumuonesha John Mwanda kwamba hiki ndicho ambacho nilikuwa nataka kukifanya.
lakini bahati haijakuwa kwa Salima ye hii leo. Muda wa nyongeza tayari nao umekwisha malizika, sasa ni hikma tu ya Jacob Adongo. Nam, alama tatu muhimu zinasalia kwa Alliance wakifunga mabao matatu katika uwanja wa nyumbani Nyamagana, na bado wameendelea kuweka sawa rekodi yao ile ya kuto kupoteza mchezo, kutokuwa na matokeo mabaya pia katika uwanja huu wa nyumbani, wakiongozwa na nahodha wao Balama Mapinduzi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Mwadui wanapokea kipigo cha pili mfululizo wakitoka kufungwa mabao 2-0 kule Dar es Salaam na KMC, na sasa wamesafiri mpaka kaskazini mwa Tanzania huku kwenye ukanda huu wa kanda ya Ziwa wanapotea tena goli 3-1 mbele ya Alliance Football Club, mabao 3-1. Michezo miwili wamefanikiwa kufunga bao moja pekee, na Salim Aye hajakuwa na wakati mzuri sana katika mchezo kwa siku ya leo, lakini Wema Sadoki ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa hakika wamelitimua vumbi vile ambavyo inastahili.
Amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuwafanya Aye asiweze kutembea, lakini pia Ditram Nchimbi wasiweze kutembea, na amefanya kazi kubwa sana Wema Sadoki, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa sana katika eneo la ulinzi katika timu hii ya Alliance Football Club, na ameweza kufanikisha hilo mpaka mwisho wa siku Alliance wanaondoka na alama tatu katika dimba hili la Nyamagana, kitu ambacho kinawafanya sasa kufikisha alama 41 na kuweza kuweka matumaini makubwa sana ya wao pengine kusalia katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu unaokuja.
Salim Aye ameshindwa kuongeza angalau bao katika mchezo huu, lakini Alliance vijana wa Malale 50 Care wanafanikiwa kupata alama tatu na magoli matatu kibindoni katika mchezo huu kwa siku ya leo. Hakika ulikuwa ni mchezo mzuri sana kwa timu mwenyeji.